Coach, kwanza ni kupongeze umeweza kusonga mbele katika michuano ya FA, umeweza kumtoa Biashara kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa hapa.
Ndio.
Hebu toa maneno yako mawili matatu.
Bo, tunatoka mechi nguvu na Biashara, mlijionea kama tunaenda mechi nguvu. Neno ya kwanza ni wachezaji, tunaambia wachezaji kama hatuna mechi yoyote yenyewe itakuwa rahisi kwa Yanga. Matimu yote yote inajitayarisha vizuri, inajitayarisha nguvu sana kwa kucheza na Yanga. Tunacheza na timu yenye result yao ya mwisho haikuwa vizuri. Walicheza na KMC, ikapita vibaya. Donc inafaa kujua kama timu yenyewe inatoka mu situation ya vile ya kupigwa magoli mingi, ni timu yenyewe inakuya mechi inayofuata wanakuya na roho ya kusema kama ile mambo ilipitikana isirudie tena. Okay, donc nikaambia wachezaji wangu inafaa na sisi tujitayarishe kwa kuwa na ile response, jibu ya kusema kama wakafanya hivi na sisi inafaa tukue hivi, hatuwezi jiachilia na kuisha. Bon, après difference itafanyika kwa mabitu mengine kidogo kidogo yenye tulitayarisha kufatana na ile timu. Tuliangalia mechi yenye tulicheza nao ya kwanza, tuliangalia mechi walicheza na KMC, na sisi nao tukafanya vizuri kufatana na ile mambo wanayo ya makosa wanayo. Nadhani kesho tunaweza kufanya resultat ya mzuri.
Tulipata taarifa kwamba Tambwe ungeweza kumpumzisha, lakini leo tumeona akifanya mazoezi hapa, labda utamtumia katika mchezo wa kesho.
Bo, nani mnaona, naliwaambia wachezaji wangu tulishakuwa na wachezaji wengi, tuko na wachezaji 26 wenyewe walisafiri. 26 ni wengi. Tunaliwaambia wachezaji inakuwa sasa haiko wasema unacheza vizuri njoo memechi yote utakuwa unacheza. No, inafaa kutia concurrence. Donc hata ukacheza vizuri inaweza kubadilisha na tia mwingine kusudi na yeye aoneshe kama nani. Bo, Tambwe kesho usiku hapa, bo mkichwa wangu naisha yua timu yenyewe itaanza, timu itacheza me taangalia kufatana na nani. Unajua problem yetu ya Afrika ni nani? Ya recuperation. Tulicheza juzi, tunasafiri jana, tunafaa saa 7 njiani. Bo, kufatana na miaka ya wachezaji wengine.
Basi kutokana na muda, hebu toa neno lolote kuhusu Simba mchezo wa leo usiku.
Simba, machi ya Simba na waomba sisi watu wa Tanzania, si wote tukue nyuma ya Simba. Ni faida ya sisi wote ya ligi yetu na faida ya nchi, sababu Simba akaenda mbali na tunaweza kupata timu tatu inaendelea vile vile kwa Confederation, olea mbili inaweza kuwa tatu. Si wote tukue nyuma ya Simba, tuwaombee wafanye vizuri, na nadhani kufuatana na quality ya wa attack ya Simba wanaweza kufanya kitu chochote kule. Sababu gani? Sababu Al Ahly ni timu kama ya kawaida sana timu nyingine, ni timu kubwa. Simba na wachezaji wazuri, Simba anaweza kufanya nani? Me inafaa bajiaminie. Hii mambo iliyopita zamani wasababu kabisa, sababu wengine uwanjani na kusema hatukuya tu, wasema tufanye draw, tunakuya kuwin.
Okay, nakushukuru kocha. Okay, asante.
Sawa, asante.